Kwa unavyoona sasa hivi mashindano ya China yanavyoendelea, ni timu gani ambayo unaitabiri pengine inaweza ikachukua ushindi?
Timu ya kuchukua ushindi kwa kusoma mpira jinsi naliona, Algeria.
Algeria.
Okay?
Okay. Kwa nini Algeria?
Kwa nini Algeria? Sio Algeria peke yake, anaendelea wenyewe wanaweza kubeba.
Ah, okay. Sawa.
Okay? Sio moja tu. Algeria, nikaangalia Morocco, nikaangalia South Africa.
Okay.
Ile timu tatu. Unajua mpira, wakati unacheza mpira kuna vitu tunasoma, na ile vitu ya kusoma, yes, ya kusoma inaonyesha quality na capacity ya wachezaji, akili, intelligence ya wachezaji.
Kitaalamu. Okay.
Okay? Na ile timu tatu ukiangalia wakati inacheza, kuna vitu wenyewe wanafanya wakati wanacheza vinatokea karibu mara 7 mara 10 vile vile,
Ndio.
unasikia? Na kama unafanya ile kitu vile vile mara nani fulani, inaonekana kama hii timu iko na uwezo mkubwa sana, unasikia?
Okay.
Kama unacheza tu mambo mingi hairudidie. Mpira ulitokea kwa goalkeeper Isa, unaenda kule kwa striker, mpira mrefu mwingine, mara nyingine inatokea hapa, inaenda kwa namba 6, nyingine inatokea hapa, unaanzia kwa namba 2. No, ile inakuwa ya kubahatisha.
Okay.
Mekuko ile principe ya mpira, goalkeeper anaanzia kushoto au kulia, me ile ule wa kulia akapata mpira, utaona kitafanyika kulia huku, kitafanyika hata mara 10 katika ile dakika 90. Ile unaona kama hii timu iko na uwezo na iko na intelligence tactique, iko na intelligence ya wachezaji. Na katika timu ile tatu wana ile kitu ile. Me sasa mpira sio tu kusema wewe njoo uko na hivi hivi utawina. Mfano ilitokea juzi, angalia Morocco ana possess, anacheza mpira moja juu sana na alifungwa.
Yes. Yeah, walifungwa na Kenya.
Alifungwa, unaona? Me ila hata kama kuna kuwaka miracle, maajabu, me ila timu ile tatu njoo naona kama wanaweza kubeba kombe la CHAN.
Okay.
Wa ine mwenye saa ingine ana ile manani bado haiyakuwa kamili. Kuna matimu ingine inaanza hivi kisha inapanda.
Inapanda. Wanne DRC Congo. Okay.
Sie tuko watu wa maajabu. Hii mashindano tulishaibeba mara 2.
Okay. Mara mbili mfululizo.
Yes. Na tuko wazoefu. Tulianza hivi, sasa tunaenda hivi.